Tumeshagundua udanganyifu mkubwa wa uuzwaji wa ardhi ya jiji la Arusha ambao umejengwa kiwanda cha Happy Sausage. Kuna sausage pale za ng'ombe na za aina nyingine zinatengenezwa, mali ambayo ni kubwa, ambayo ilikuwa ina majengo ya thamani na ardhi yake ya thamani kubwa sana, na imeuzwa kwenye miaka ya 98 kinyume na kufuata taratibu na sheria na kanuni za jiji na sheria za nchi. Udanganyifu uliofanywa uuzaji wa ardhi hii umefanywa na viongozi wa halmashauri ya jiji wakati huo ikiitwa manispaa. Wameuza ardhi hii kwa milioni 2,500,000, kitu ambacho kilipelekea kuundwa tume kama mbili ambazo hazijatoa majibu mpaka leo hii, na ripoti za CAG zimehoji ardhi hiyo kuuzwa kwa na majengo hayo kuuzwa kwa milioni 2,500,000. Kwa hivi nitoe tu rai kwa viongozi wenzangu, hasa kwenye kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akijitahidi kulinda rasilimali na kurejesha rasilimali za nchi kwa wananchi wake. Basi sisi watendaji tumsaidie kurejesha hizo rasilimali za nchi kwa wananchi pia. Wahusika ambao wamefanya kitendo hiki cha hila cha kuuza ardhi hii bado wanatembea mjini na bado ardhi hiyo wanayo mpaka leo hivi, na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Kwa hivyo ni ombi langu kwa sasa hivi kwa vyombo vingine vya dola kama TAKUKURU waingilie kati sasa hivi kwenda kuchunguza ardhi ile iliuzwa vipi, kwa sababu hakuna hata muhtasari wa halmashauri ya jiji uliokaa, isipokuwa ni watu walikaa ofisini na wakaundaunda vitu vyao wakajipa mikataba ya kumiliki ardhi ile. Na tumuombe pia hata waziri wa ardhi, nyumba na makazi, Mheshimiwa Lukuvi William aingilie kati swala hili la mgogoro huu kati ya yule aliyojimilikisha ardhi ya Happy Sausage na jiji la Arusha. Ardhi ile ni kubwa, kwa macho siwezi kuifikiria kama ni kiasi gani, lakini nadhani kwamba kwa picha ambazo mmezipiga pale mtaona ardhi ile ina ekari takriban ekari 4, lakini hakuna vipimo maalum, lakini ni kubwa sana. Kwa hivyo ni uchunguzi ufanyike, ardhi ile irudi serikalini, na wale waliojimilikisha wairudishe haraka iwezekanavyo kabla sheria haijachukua mkondo wake.
Na mpaka sasa inamilikiwa na watu gani?
Yuko mtu mmoja alikuwa diwani wakati ule miaka 98, anaitwa Andrew George Mollel. Na wakati ule na meya wakati ule alikuwa ni Kivuyo, Philip Kivuyo, ambaye wana undugu hao. Sasa hii kitu ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo, hao watu wachukuliwe, mkondo wa sheria uchukue nafasi yake, na watu wachukuliwe hatua kali za kisheria ili tu ardhi ile irudi iwe sehemu ya jiji la Arusha au wananchi wa Arusha. Tunafanya sasa hivi operation ya kuidentify, ya kugundua maeneo yote ambayo yanamilikiwa na jiji na kuyarejesha ndani ya jiji. Lakini nawaomba wakazi wa Arusha pia wazalendo, kwa kutumia uzalendo wao, watakapogundua popote pale kwamba kuna ardhi ambayo imevamiwa au imechukuliwa kinyemela na wananchi ya jiji, basi watuletee taarifa ili tuende tukachukue hatua zinazostahili za kurudisha ile ardhi ndani ya jiji la Arusha.
Halmashauri ya jiji la Arusha limekuwa na mgogoro na eneo hilo muda mrefu, na swala hili limekuwa likishughulikiwa tangu miaka ya 90 mpaka leo, tangu marehemu Philip Kivuyo akiwa meya, ndio haya matransfer ya ardhi, Happy Sausage kugawanywa. Na historia inaonyesha kwamba kulikuwa na vitu vitatu. Kulikuwa na kile chuo cha utalii cha Hans Foundation ambao sasa hivi ni chuo cha utalii National College of Tourism, na Arusha Meat na Happy Sausage. Ilikuwa ni project moja ambayo ilitolewa na Wajerumani kushirikiana na Australia, ambao ukiona pale kuna Mushlat ambayo ni sister city yetu. Lakini baadaye waligawa vile viwanda viwe viwili, kwamba sehemu ya Happy Sausage ishughulishe na nguruwe, alafu sehemu ya Arusha Meat ishughulike na wanyama wengine ambao haiendani na imani ya Kiislamu. Kwa hilo hatukuwa na shida yote. Lakini kumekuwa na mgogoro wa hisa. Sasa baada ya tangu mwaka 90 mpaka leo, Halmashauri ya jiji tangu ikiwa Municipal Council ina share zake, lakini mpaka leo mimi naingia kuwa meya, hizo share hazieleweki. Tuna mgogoro wa shares. Nani anamiliki share ngapi? Nani anamiliki share ngapi? Lakini vile vile hapa katikati tumekuwa na mgogoro wa ardhi. Ile ardhi yote ni mali ya halmashauri, na historia inaonyesha sisi tuliingia ubia na Happy Sausage kwa sababu ya kuweka mtaji wa ardhi. Leo documents za halmashauri zinaonyesha ile ardhi ni imekuwa transferred kutoka halmashauri ya jiji kwenda Happy Sausage. Maswali ya kujiuliza ambayo kwa mtu yeyote kibiashara, kama halmashauri ya jiji iliingia mtaji, iliingia share yake ni ardhi, kwa nini halmashauri hiyo hiyo ihamishe mtaji wake ambao ni ardhi kwenda kwenye Happy Sausage Limited? Huo ni mgogoro mwingine. Sasa kama umehamisha ardhi, ulikuwa shareholder kupitia ardhi ya halmashauri, ardhi umefanya transfer kwenda kwenye hiyo kampuni, maana yake halmashauri inakosa walali wa kumiliki shares. Hapo ndo mahali mgogoro uliko. Na swali lingine, hao madiwani na hao wakurugenzi aliyekuwepo na madiwani waliokuwepo tena wa Chama cha Mapinduzi, ilikuwaje wanahamisha mmiliki wa ardhi kwenda kwenye kampuni binafsi? Huku tunaendelea kusema tuna share, huku ardhi imehamishwa, ardhi ambayo ndio ilikuwa mtaji. Sababu za kuhamisha ardhi ni nini? Huu ni wizi wa mali ya umma. Kuhamisha ardhi ambayo ilikuwa ndio mtaji wako, ndio share zako kwenye kampuni, alafu unammilikisha shareholder mwenzako. Hii ni wizi wa mali ya umma. Niungane na mkurugenzi kwamba vyombo vya dola, vyombo vya uchunguzi viingilie ardhi hii, kama ilitolewa kinyemela irudishwe. Lakini la pili, kwenye vikao vyetu mpaka sasa hivi watu wanaojulikana kwenye hiyo kiwanda ni Arusha City Council, ambao kwenye vikao hivyo wataalamu wanatuambia tuna 50% kwa 50. Nauliza 50 kwa 50 na nani? 50% ya jiji inatoka wapi wakati ardhi imeshakuwa transferred kwa mtu binafsi, kwa kampuni ambayo ni limited company? Hiyo 50 kwa 50 kibiashara, kwa mtu anayeelewa maana ya umiliki, kwa sababu kumiliki kampuni shareholder. Hivi ninavyoongea mwenye shareholder kubwa ni Andrew George Mollel, na sisi tumebakiwa na asilimia ile ile 291 shares zetu. Hans Foundation ambao ndio waliokuwa wadhamini na ambao ndio foundation iliyojenga vivyo viwanda, wao bado wanamiliki hisa 3420. Na kuna mtu anaitwa Wahome ambao ni raia wa nchi kigeni ya Kenya anamiliki hisa 1140. Kwa maelezo haya ya vikao, ukitaka kujua halmashauri inadhulumiwa, ardhi imegeuzwa, imekuwa transferred, hao wengine wabaki na hisa zao, na hizi hisa za Hans Foundation ilitakiwa imeshakabidhiwa kwa halmashauri ya jiji ili sisi na huyo mubia ambao ni Andrew George Mollel wote tuwe na 50% kwa 50 na tupate dividend, tupate faida ya share zetu. Kwa miaka ile ile tangu kampuni hii imeanza mpaka leo hakuna mahali ambapo halmashauri hii iliwahi kupata hata dividend ya share zake. Ni kwa sababu ya hujuma, ardhi imehamishwa, hiki kimefanywa hivi, haya kutransfer hiyo shares 3420 420 ya yule mwekezaji ule msaada wa sistership. Mpaka leo hiyo procedure serikali kwa serikali inashindwa kufanya transfer za share kutoka kwa hao wafadhili kuja kwenye jiji ili tuwe na 50%. Kwa hiyo niseme mimi nashukuru mkurugenzi ameniona hivi. Muda wote tangu sisi tumeingia hapa, agenda ya Happy Sausage ziko kwenye vitabu vyetu, ziko kwenye taarifa ya CAG, hii hapa iko kwenye taarifa ya CAG. Anahoji iweje halmashauri ya jiji la Arusha iuze ardhi ya eka 2.5 kwa milioni 2.5. Kwa hiyo mimi nashukuru kama mkurugenzi ameiona, na sio kwamba ameiona, ni agenda yetu. Hata kikao chetu cha juzi kwenye baraza, juzi kwenye kamati ya fedha tulisema mgogoro wa Happy Sausage uishe, ufike mwisho. Na tumemwambia kwa mkurugenzi kwamba jambo hili limekuwa ni sugu, na akasema mambo yote sugu apelekewe mezani. Moja ya mambo ambayo tumemkabidhi mezani kama msomi PhD holder aliyeletwa na rais, aangalie hizi shares, sisi tupate haki yetu. Na kwenye hili tutakuwa pamoja na shauri tu kwa vile swala hili ni mgogoro. Kwanza swala la ardhi ni independent, lakini kuna mgogoro wa shares. Shares za halmashauri ziko wapi? Nani analipwa hizo faida ya shares zetu?
Nani anamiliki hivyo vikao vya bodi ya wakurugenzi? Nani anaendaga? Haya ni mambo ambayo hawa niliowataja, Arusha City Council, HSS ambayo ni Hans Foundation, Andrew Mollel na Wahome waitwe mezani. Kila mmoja ajue haki zake juu ya hili swala na tufike mwisho.